Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alivyofungwa jela alikuwa akisoma sana Qur'an, bali Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala akawa mwisho wa maisha yake akisema, natamani lau kama wakati wangu mwingi ningeutumia katika Qur'an. Pamoja na kuwa Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala kwa kweli alikuwa na mafungamano makubwa sana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukisoma fatawa Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala utakuta kuwa Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala ni kama akizungumza amefunguliwa msaafu mbele yake, achukua aya anayotaka akitaja. Si wafahamu? Soma al-Aqida al-Wasitiyya. Al-Aqida al-Wasitiyya Sheikh al-Islam ameiandika akiwa mtu amesimama mbele yake, ma baina adh-dhuhr wal-'asr, mtu amesimama akaiandika akiwa yule mtu yuko mbele yake, na haya akaeleza kuwa naandika haya akiwa mtu amesimama na haraka. Kwa hivyo ile al-Aqida al-Wasitiyya ambayo tuweza kuisoma hapa kwa miezi kadhaa, kiumbe kimekaa kwa muda mfupi kikaandika hivi. Zile aya alizozitaja ni nyingi mno katika kile alichokizungumza kwa dalili zake, lakini bado asema kuwa natamani lau kama wakati wangu mwingi ningeutumia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa yuisoma sana Qur'an akiwa jela, yeye na ndugu yake walifungwa pamoja na ndugu yake mpaka mwisho kabla ya kufariki kwake akiwa jela, akawa yosoma Suratul Qamar hii, akafika innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, roho yake ikatolewa. Kwa hivyo alifariki Sheikh al-Islam akiwa yosoma Suratul Qamar, yuamaliza Suratul Qamar na roho yake yatolewa, yufariki rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ndio pale ndugu yake akaendelea kusoma mpaka mwisho. Hasa ndio utasikia makhurafa ansomeo itima, akusomea itima. Nyinyi mmezoea kula pilau kweli kweli, pia jela. Ndugu yake alivyoona ndugu yake amefariki bado hawajahitimisha Qur'an, akaendelea yeye kusoma mpaka mwisho, sababu walikuwa wasoma pamoja, akamalizia kile kilichobakia, lakini si itima.